Konde Gang ndio lebo kubwa kwa sasa, whether you like or not. Konde Gang ndio lebo kubwa kwa sasa, whether you like or not. Konde Gang ndio lebo kubwa kwa sasa, whether you like or not. MWIJAKU amelipwa bei gani? Na naweza kununua gari yake na miliki yeye na mabosi wake. Nanunua mimi. Sikununua gari used kwa mtu. MWIJAKU amelipwa bei gani? Na naweza kununua gari yake na miliki yeye na mabosi wake. Nanunua mimi. Sikununua gari used kwa mtu. Wataendelea kuwa mabalozi wa kucheza kamari huko, wataendelea kuwa mabalozi wa pombe, wataendelea kuwa mabalozi wa watu wa mtaani. Lakini brandi kama brandi, chapa ya MWIJAKU itaendelea kuwa balozi kwenye makampuni yanayojitambua ndani ya nchi na nje ya nchi. Jatu PLC tunakwenda kunadi hisa kwa Watanzania, tunakwenda kutoa umaskini kwa Watanzania. Hiyo ndo sifa yenyewe ambayo anaifanya DC wa Insta, kiongozi kwa taifa hili.
Moja ya kitu ambacho nilipata kupata fursa kupiga story na mtu ambaye hutaki kumtaja, Baba Levo. Wakati kuna media ambayo ulikuwa ushafanya naye interview akwambia onyesha kadi ya gari, alafu jina lililokuwepo kwenye kadi ya gari si jina lako, akawa ameongea sana. Hii kwake yeye unamwambia nini?
Nenda mtafute mkurugenzi, mwambie nimelipwa shilingi ngapi hapa kusaini mkataba kwa balozi, muulize MWIJAKU mmemlipa shilingi ngapi. Nafikiri ukiwepo kwenye press hapo walifika wasanii mapema sana, kwa nini hawakuanza mpaka je MWIJAKU? Ujiulize tu, yani akili ya kuambiwa changanya na wenzio. Muulize MWIJAKU amelipwa bei gani hapa. Mimi siongei sio kuonyesha, muulize MWIJAKU amelipwa bei gani. Na naweza kununua gari yake na miliki yeye na mabosi wake, nanunua mimi. Sikununua gari used kwa mtu. Kwa sababu dili sikununua gari used kwa mtu. Naweza kununua gari kama na gari, naweza kununua gari yake yeye na gari anayotembelea bosi wake animweka mjini, naweza kununua. Kwani kwa Omari Bakhresa pana umbali gani?
Pia akasema kwamba
Pana umbali gani? Na kuuliza kwa hela nilopewa na Jatu, unafikiri pana umbali gani?
Hakuna umbali wote.
Naweza kwenda muda wote hapa, hela nilolipwa na Jatu nikaenda nikanunua gari kwa Omari pale na nikapeleka yadi ikabadilishwa muda wote kuanzia sasa hivi. Nimelipwa hela ndefu na Jatu PLC.
Mshahara kuisemea KONDE GANG na sasa hivi nasikia umepungua ni 200,000.
Nimelipwa pesa na kazi yangu ninayofanya. Mimi nimeajiriwa Clouds kama unajua. Unajua mshahara wangu Clouds wewe? Nimepata ubalozi Jatu PLC. Unajua Jatu amelipa bei gani? Mtafute mkurugenzi hapa. Walifika wasanii kibao, mlifika mapema na nyinyi waandishi. Kwa nini haijaanza press mpaka MWIJAKU aje? Jiulize tu. Mshiko wangu mrefu.
Moja ya vitu ambavyo watu wanakuwa wakijiuliza ni kwamba kwa nini MWIJAKU kwenye jambo la kitaifa kama hivi, kwenye swala la BET amekuwa ameweka kando kidogo na kuwashawishi wa Tanzania kuangalia kwa nchi nyingine na sio kuwashawishi wa mchague Diamond.
Uzalendo zaidi.
Mara mwisho kupitia ukurasa wako wewe au kupitia YouTube account yako ya online TV ulipost kampeni anayofanya Mrisho Mpoto ya nyumba ni choo ni lini? Na kuuliza mara ya mwisho wewe katika TV yako ya online au katika ukurasa wako uliposti kampeni ya nyumba ni choo ambayo ni kampeni ya uzalendo ilianzishwa na muasisi wetu Waziri Mkuu. Mara mwisho uliposti lini? Au mara kwanza mara we niambia account yako.
Tunawasapoti. Tuendelee kwanza.
Na wewe umesema umewahi kuposti?
Tumeuliza swala la
Ndio nakuja huko.
Foxe TV hapo labda.
Usiweke uzalendo kwenye vitu ambavyo havihitaji uzalendo. Usiweke uzalendo kwenye vitu ambavyo havihitaji uzalendo. Weka uzalendo kwenye vitu vinavyohitaji uzalendo. Huyo mnayemsema tumsapoti, mara ya mwisho amemsapoti msanii gani wa nje ya lebo yake? You have to be serious. Jiulizeni, tuna uzalendo wangapi hapa? Mambo kibao yanahitaji uzalendo. Nani aliweza kupiga kelele wakati Nay Trueboy anasimama anapiga kelele kuhusu wimbo wake kufungiwa na BASATA? Ni wasanii ndio walipaza sauti. Alionyesha uzalendo. Nandy, binti mdogo, wewe umemzidi umri na madevu yako, anafanya matukio makubwa katika nchi hii. Anafanya Nandy Festival. Kama mtoto wa kike anahitajiwa kupewa support, ule sio uzalendo unahitajika kwake. Mrisho Mpoto anatembea kila kona ya nchi kuambia watu wanawe mikono na waweke vyoo vyenye kuelimika ili waweze kujikinga na maradhi. Nyumba ni choo. Aliposti. Msiweke uzalendo kwenye vitu ambavyo havihitaji uzalendo. Music is a feeling. It's a feeling. Huwezi kulazimisha feeling yangu mimi iende feeling kwa mtu mwingine. Huwezi. Ndio maana mwanamke unayempenda wewe kwangu naweza nikamuona takataka. Alafu mwanamke ninayempenda mimi wewe ukaona pia takataka. Ndio tofauti ya feeling. Usicheze na feeling. Mziki unaweza kufanya mtu apate maisha na mziki unaweza kumfanya mtu muondoe maisha. Unajua hilo? Usikurupuke kusema uzalendo. Msichafue neno la uzalendo kwenye vitu ambavyo husiki uzalendo. Mimi ni mzalendo na mmoja kwa taifa hili. Mimi ni mzalendo kindakindaki kwa taifa hili. Mimi ni mwana CCM ambaye naamini CCM itanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwana CCM lazima uwe mzalendo wa taifa hili. Kupishana katika feeling sio kitu kibaya.
Kwa hiyo mimi wala sichukii watu wanaopenda kumsupport unayetaka, lakini music is a feeling.
Moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo kwenye
Sijamaliza bado, nitakutia kofi, sijamaliza. Music is a t inayojitegemea, na akili ni brand entity ambayo inajitegemea, ina matawi yake juu. Sijui unaelewa vizuri. Mziki anaoimba Akili ni international. Ndio maana unaona anawapata sana wakina mama, watoto wa kike. Roho inaniuma. Nipokee kwa kusema roho, roho inaniuma. Nipokee? Lakini Ibra ni kizazi kipya hichi, kizazi chetu. Ndio maana umeona juzi alivyokuwa mtawala watoto wa shule, nimeambiwa takriban watoto zaidi ya 15 walipoteza fahamu kwa kumuona Ibra, watoto wa shule takriban. Kwa hiyo ana kizazi chake. Huwezi kufanisha Ibra na Kili. Kili ni international, na nakwambia tu tegemeeni kupata tuzo ya BET kutoka kwa Kili, kwa sababu ladha na mziki wanaotuletea it's international.
MWIJAKU, labda unaweza ukatuambia mchongo ambao Konde Gang headquarter ambao umepost jana, umesema umeitwa, labda unaweza ukatuambia hiyo siri ni ipi ambayo umeitiwa?
Naomba ni break, wanasema it's a breaking news. Jana nilipigiwa simu kweli na Harmonize, lakini kikubwa alikuwa amenitia pale nikaongee na shemeji yangu mpya kutoka Russia. Walikuwa wanaongea kupitia Skype. Kwa akatamani niwepo pale, ndio maana akaambia haraka njoo Konde Gang uongee na shemeji yako kutoka Russia.
Yupi, Nicole au ni?
Nicole ni wa Russia? Yaani mtangazaji unashindwa kujua mtu wa Tanzania au ni Russia? Kweli mtangazaji
Kuna tetesi ambayo Nicole tunaona post ambayo
kiwango cha kupata watangazaji ambao hajui huyo Nicole ni Mtanzania au Mrussia. Kweli nchi tasnia tunaipeleka wapi ya utangazaji? Mungu wangu.
hapana, najua, lakini ni kwamba MWIJAKU
Mimi nimekwambia nimeenda kuongea na Mrussia, shemeji yangu mtarajiwa Mrussia ndio nimeenda kuongea naye. Unaona nitajia nani? Sasa huyo
tunaona post ambayo inasambaa sana ya Nicole.
ni Mrussia. Mimi nimeenda kuongea na shemeji yangu mpya kutoka Russia.
Okay, MWIJAKU tumeona sasa hivi katika ukurasa wa Hamisa Mobetto, Rick Ross apotei sana kwenye kucomment na watu wengi wamekuwa wamepeleka kwamba pengine wawili hao wana mahusiano ya chini chini, lakini bado hajaanza kuwa official kwa comment zao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, naona unaongea sana. Wale ni wasanii. Na mimi sasa hivi ni msanii mkubwa, whether you like or not. Rick Ross alishapotea. Anatafuta msanii wa kufanya naye collab kuimba nyimbo. Kwa hiyo kafanya research kaona kwa sababu ndo msanii mkubwa na kufanya naye collab. Ndio maana anapapatika kufanya collab. Na nisikufiche, nyimbo itakayotoka itawacha mdomo wazi.
Kwa hiyo sio mahusiano.
Sio mahusiano. Hamisa hahitaji mahusiano sasa hivi. Kwa brand ya Hamisa anahitaji mahusiano sasa hivi.
Ila alitamani kuolewa 2000.
Na sawa alitamani, ndoa inapangwa na Mungu. Yaani unaweza ukatamani uwe na gari, usiwe na gari, unaenda kununua gari kwa Bakhresa. Sawa? Unaweza ukatamani upate gari 0 kilomita lakini ukakosa, Mungu akakuwezesha kununua gari kwa Bakhresa. Kwa ni Mungu amekuwezesha hicho ulichopata. Kwa hiyo yeye alitamani lakini Mungu hajataka. Mshapata? Na nyimbo itakayofuata, nyimbo inayofuata ya Hamisa na Rick Ross itabakisha midomo wazi. Na nisikufiche, Rick Ross anakwenda kurudi kuwa kwenye peak. Hamisa anamtoa Rick Ross.
Wewe ni mmoja kati ya watu maarufu, pia ni mzazi, ni baba wa familia, lakini tunakaribia kwenda kwenye siku ya wakina baba duniani.
Ndio.
Una neno gani kwa watu maarufu wenzako ambao wana familia na hata kwa wale ambao wanatamani au kuogopa kuingia kuitwa baba?
Jamani, kuwa na familia raha. Kuwa na mke raha, kuwa na mtoto raha. Nisikufiche, nimesimama hapa mbele ya maiki yako. Mimi Mungu amenibariki sana. Mungu amenibariki sana. Yaani baraka alizonipa Mungu kunipa mke nilokuwa naye. Jamani, mimi nina mke mzuri jamani. Mke ana hofu ya Mungu, mke ana muonekano, mke ananiheshimu, ana unyenyekevu. Nisikufiche, ninapopiga goti msikiti namwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Sihitaji Mungu anipe chochote kingine, alichonipa ni kikubwa hichi. Natakiwa nilipe fadhila kwa Mola wangu. Natakiwa nimfanyie unyenyekevu na nimwabudu Mola wangu, kwa sababu Mungu amenipa kitu ambacho wasanii wengine wote wanakimbia. Niwaambie tu wasanii, watu maarufu au watu sio maarufu, kama wanataka kuingia kwenye mahusiano, wamkaribishe Mungu ndani ya mioyo yao. Wawe na hofu wa Mungu, wawe na hofu ya Mungu, watapata familia bora, watapata mke bora, atapata mtoto bora. Tunachofeli kitu kimoja tu, kuchagua mke kwa matakwa yetu. Chagua mke kwa matakwa ya Mungu, utafanikiwa.
Kwa hiyo wale ambao wanaogopa kuitwa mababa na siku kama hiyo ndio tunakaribia.
Wamrudie Mungu, waondoe hofu ndani ya mioyo yao, wamkaribishe Mungu, watafanya maamuzi sahihi. Na ukiona mwanaume yote anakimbia damu yake, jua ana hofu ya Mungu. Na ukimwona mtu yote anakwepa kutoa majukumu ya mtoto ambaye damu yake, jua ana upungufu wa hofu ya Mungu na hamnazo. Hana akili. Nikwambie tu siku zote, Mwanaume anajitambua hawezi kukimbia damu yake. Mwanaume anajitambua hawezi kukimbia majukumu. Na ukiona mwanaume anakimbia majukumu, jua ana tatizo. Na hilo tatizo inawezekana analipa dhambi ya ahlal baiti, watu wake wa nyuma.
Kiwa na maana
Unauliza taarabu Pemba tena hapo? Maana yake analipa dhambi walisema wazazi wake. Kama wazazi wake walikuwa na mchezo wa kusaliti watoto, naye atasaliti tu. Kwa hiyo inabidi ampigie goti Mungu hiyo dhambi iondoke ndani kwake.
ile interview ya Baba Levo kusema kwamba mshahara wako yeye anajibu mara 60 na kwa.
Mtafute CEO wa Jatu, muulize MWIJAKU amesaini shilingi ngapi hapo.
Mshahara ambao unalipwa katika
Nakwambiaje, muulize CEO. Nani nimekupa entity moja tu. Mtafute CEO, muulize MWIJAKU amesaini ubalozi wa shilingi ngapi, alafu usije kwenye mshahara. Usije kwenye mshahara kwa sababu nitakutisha, utaogopa.
shilingi ngapi babu?
Hey, unauliza taarabu Pemba.
Asi unatuambia tu, unatupa exclusive.
Usije, this is brand. Huo MWIJAKU msomi, nategemea kuchukua PhD mwakani.
Exclusive kwamba bana
Unafikiri nitalipwa shilingi ngapi? Na degree mbili mimi.
kwa mshahara wa Baba Levo unaingia mara.
First class. Degree yangu moja, anaishi maisha yake mpaka anakufa. Kusoma tu form 1 mpaka form 6. Gharama ya division 1 anaishi mpaka kufa hiyo. Yaani kuanzia alipozaliwa mpaka anakufa. Gharama ya division 1. Unajua division 1? Ushawahi kusikia division 1 ilivyo? Ushawahi kupata division 1?
Nilipata tu.
Subutu, umeona sasa utofauti.
Sinakaribia huko.
Hakuna mambo ya kukaribia. Yaani utofauti wangu mimi na wao. Mimi nina akili, nimewekeza kwenye elimu, wao wamewekeza kwenye upumbavu.
Moja ya kitu ambacho anachokisema kama wewe ni msomi lakini inakuwaje unasemea KONDE GANG ambao hawataki muonekano.
KONDE GANG ndio lebo kubwa kwa sasa, whether you like or not. Wacha nile pilau hapa. Wacha nile biriani.